Kwanza kabla tujaondoka tumefika pale nje, Sabiti ananiambiaje? Kanita pembeni na Ifati yuko pembeni. Na Ifati yuko kwa pembeni, Sabiti kanivuta mkono. Sabiti anaongea sana kwa kiazi bafu kwa kupayuka. Ananiambia ndugu yangu, vitu unavyovifanya sio vizuri, sijui nini na nini. Elelelele, kashifa kibao, haiwezekani tuje wote sehemu moja starehe. Afu tunaondoka kwenye kumbi za starehe, wewe unaondoka na mwanamke, mimi sina mwanamke. Nikamwambia Sabiti, shida kwani nini? Pombe si ushakunywa na hela ninayo. Kama unataka mwanamke shika hela hii. Sabiti kachukue chumba, nikampa.
Ukampa.
Nikamwambia mbona unapiga sana naniliu Sabiti, unaongea ongea sana na hela tunazo. Vitu vingine sio mpaka unanita pembeni, nite hata mbele hapa hapa mpenzi wangu na Ifati. Kaniambia basi haina shida. Nikamwambia vipi, niondoke au nikusubirie? Nikamwambia kwanza Sabiti yote tisa, taxi hapa tunapata wapi? Tukiondoka na wapenzi zetu tukikaa ndani ya taxi, uwe tuwe tunajistarehe humo humo ndani ya taxi. Basi Sabiti naye kaingia ndani, kaenda kuchukua mali yake mule mule ndani nilipochukua mimi.
Kwa naye Sabiti akachukua mzigo pale pale.
Tukaondoka nao. Tumefika nje, tumekodisha taxi. Sabiti kaingia na mpenzi wake na mimi nikaingia na mpenzi wangu na Ifati. Mashallah, na Ifati yani hata leo hii kama yupo hai bado akiwa anasikiliza hii story, nahisi ujumbe utakuwa unamfikia huko alipo. Au yupo popote pale ujumbe utakuwa unamfikia na Ifati. Basi tumepanda ndani ya gari kwenye taxi hiyo. Taxi napo pale nimelipia bosi mimi. Sabiti yeye yupo tu, mwanamke nimemnunulia mimi Sabiti. Tumeondoka. Wakati tupo kwenye gari nikamwambiaje Sabiti, mimi napoelekea kwenye gesti kule napoenda kulala mule sidhani kama vyumba vitakuwepo. Sabiti anaongea akili ya pombe, vyumba vitakuwepo tu, sijui nini na nini, maneno maneno kibao. Ananiambia kwanza we mshamba, sijui nini. Nikamwambia Sabiti yote yanatokea wapi ndugu yangu?
Na wewe ndio hela umempa, umemnywesha.
Na kati mimi ndo hela nimempa. Kaniambia kwanza samahani, sijui sole, sijui nini na nini. Yani anaongea vitu vice versa, yani havieleweki. Wenyewe wanasema havina kichwa wala miguu. Basi tukaondoka kufika mpaka pale gesti. Sabiti naye kaingia pale reception. Kufika pale reception, Sabiti kapata chumba bwana, Mungu si asumani, yuko na mpenzi wake. Mimi mwenyewe wakati huo wote si tumelewa, wanawake wamelewa, lakini sio sana, lakini sisi ndo tumelewa sana. Basi kuingia mpaka mule ndani gesti, mi funguo nikaiacha pale reception, nikaichukua funguo yangu nikafungua, kuingia mpaka ndani, uchovu uchovu tena wa pombe, nikafunga mlango kwa ndani, funguo nikaitupa chini ya uvungu ili yule mwanamke asisikie na asione. Kumbe mwanamke kasikia vitu vote, mifunguo mpaka na kuitupa chini ya uvungu, kaona na kasikia, ila kwa akili yangu mimi ya pombe kajua mimi sijasikia na sijaona. Basi maana chumba yani mule mule gesti na choo hapo hapo. Nikamwambia yule mpenzi wangu Naifati, nikamwambia mimi najisikia kauchovu kinoma, sijui kwa hii akili ya pombe na sijui steam za pombe, ngoja nijimwagie hata maji basi kidogo. Kaniambia bwana twende tukaoge wote sijui nini. Kumbuka watoto wa Kitanga.
Mambo ya Tanga.
Kumbuka kwanza kipindi hicho nilipokuwa nasoma soma, kuna baadhi ya marafiki zangu wanasema si bwana tulikuwa tunaendaga kule likizo kwa bibi kule Tanga, tunapata raha kweli, yani wanawake wa kule nini. Navuta taswira sasa. Ndio maana kumbe kuna rafiki yangu mmoja yule alikuwa anaitwa John, Mogera, rafiki yangu mmoja wa Mluguru anaitwa John Mogera. Alikuwa ananihadisiaga mambo ya Tanga Tanga kipindi kwa kienda likizo, kumbe wanawake wa Kitanga ndo jinsi walivyo hivi, ndo navumbuka sasa. Nasema da, sijakanyaga, hizi ndo starehe nazozitaka mimi. Naona kwanza yule mwanamke alikuwa na kipochi chake. Naona kafungua pochi yake, kachukua mtandio wake, kavaa. Yaani hapo kasaula nguo zake zote, kavaa mtandio. Tukaingia bafuni, tukaoga. Sio tukaoga, yani tumeogeshana na mpenzi Naifati. Na kiukweli bwana anajua kuogeshana. Si aba, anajua kuogeshana ni mpenzi huyo.
Na ndio maana yani naendelea kusisitiza na tena naendelea kuongea kama yupo hai, yuko salama, hajapatwa na matatizo yoyote, na ananisikia na atajua tu mwenyewe ni kweli na si uongo,
Yuko vizuri.
yuko njema. Basi tukaingia tena pale, tukafungua mlango, mchumba ananiambiaje Naifati, da mimi najisikia kiuchovu japokuwa tumetoka kuoga, lakini mimi ningependa sana tupumzike. Nikamwambia tupumzike wapi na kati tayari pasha kucha tena. Ah, mna bwana, sisi tunapumzika tu. Nikamwambia kumbuka, afu isitoshe kesho asubuhi itabidi urudi tena kule kazini kwako. Kaniambia mimi kwa sababu nipo na wewe mwanajeshi, kwanza mimi najigamba cheki bodi lako sijui nini na nini. Ananijaza sifa sasa, na mimi nazidi kuchotwa akili na mimi natanuka. Naambia kweli mimi mwanajeshi hivi na hivi nini, namdanganya danganya nini huku na huku. Basi kweli alivyonishawishwi tupumzike, tukapumzika na tukafanya yetu pia. Na kingine mpenzi Naifati, da niseme da kajaliwa kiukweli. Ni michezo huwa yani tuseme yani anaijua, sio tuseme yani ni mvumbuzi wa michezo anaijua.
Ni mvumbuzi.
Ni mvumbuzi wa michezo huwa anaijua. Kwa kuna baadhi yani kuna baadhi ya muda yani anakupa changamoto au starehe hadi yani wewe mwenyewe unafikiria kumbe mimi da nilikuwa nachelewa. Kumbe vitu vizuri au toto utuli wote kumbe unakutana huku Tanga. Na ndio maana naendelea tena kusema mimi Tanga lazima nikija kurudi tena, nikija kurudi kama zamani Tanga mimi lazima nitakuja kurudi, nitaoa na maisha yangu mimi nitaelekezea Tanga.
Yaani wewe utaishi Tanga.
Ewa. Kumbuka tumeoga hiyo karibia kama saa 9 za usiku na tukalala na tukaendelea kufanya yetu kama nilivyokuhadisia. Naifati nikamwambia vipi, asubuhi tayari pashakucha, uondoki? Wakati huo ndani nina mizigo ya kutosha alionipa kule baba, hela ya kutosha tu. Huku bwana Sabiti sijapata habari zake, naye Sabiti alikuwa kwenye chumba chake huko. Sabiti naye kumbe huko kajivinjari we na mpenzi wake guest huko we, na wanafanya yao. Asubuhi Sabiti kaja kunigongea ngongongo. Nikafungua mlango nikamwambia vipi Sabiti, pombe imemuisha. Anaona aibu sana, inamia chini. Ndani kwenye kitanda mpenzi wangu kalala, anaona Sabiti anachungulia chungulia. Nikamwambia vipi Sabiti, mbona unatamani, unatamaa tamaa sana? Hamna bwana, wewe ndugu yangu, sijui nini, tubadilishane. Nikamwambia Sabiti, michezo hiyo umeianza lini tena masuala ya kubadilishana badilishana? Yaani Sabiti napopumzika mimi naona nataka upumzike hapo hapo kweli. Sabiti yani kusema ukweli, na siku zile aliniacha sana oi. Nikamwambia Sabiti, ewa, yani sehemu inayotulia mimi na mpenzi wangu na Sabiti ndo nataka atulie na mpenzi wangu.
Kwamba unapopumzika wewe.
Sabiti pumzika kwa mpenzi wako na mimi nipumzike kwa mpenzi wangu, tujivinjari, tuendelee kunywa, kula na starehe zingine ziendelee. Basi Sabiti bwana kawamuelewa. Lakini anasema yule mtoto jinsi nilivyomuona jana usiku mule klabu na leo namuona kabadilika, kazidi kuwa mashallah. Nikamwambia Sabiti, acha habari zako, mimi sijaja kwenye chumba chako nije nikuprosesi kwamba mchumba wako wewe yuko hivi hivi, wewe mbona unakuja kwenye himaya yangu vipi?
Tatizo nini bwana Sabiti?
Tatizo nini Sabiti? Kaa utulie.
Umekosa nini kama hela nilikupa?
Ewa, pombe nimekunywesha, mwanamke nimekununulia Sabiti, unataka nini kwangu? Basi tukataniana taniana pale. Sabiti kaniambia da, mimi mwanamke kanikimbia alfajiri. Nikacheka kwanza. Nikacheka. Ananiambia mbona ncheka? Nikamwambia da, nimecheka tu, kumbe zile maneno maneno zote zilizokuwa unaniongelea, kumbe mimi shida yako yote unataka mimi niende kwenye chumba chako niende nikachome mahindi tu, niwe ni mtu wa kusubiri tu, kumbe hamna mpenzi, mpenzi wako kumbe kakukimbia asubuhi. Kaniambia ile hela yote ulionipa, baadhi ya hela yote nayo kachukua. Nikamwambia Sabiti, acha masiara yako bwana, kwa tunafanyaje sasa? Da, afu asubuhi tunywe supu hivi na hivi nini. Nikamwambia Sabiti, nimekupa hela, hela nimekusisitizia, nimekwambia shika hela kwa umakini, ukija kupoteza hizo shauri lako tena ndo hatutotumia tena baadhi ya vitu. Yani kama vile mimi
Umerudi kwenye utimamu sasa.
kwenye utimamu, kama vile nimemkejeli fulani hivi. Sio kama nimemkejeli, yani kama vile Yani kama vile nimemzunguka fulani, anione mimi sio mtu wa pesa mingi, japokuwa anajua mimi na mipesa mingi, na kweli niko na hela nyingi, na hadi kumuonyesha nimemuonyesha. Ila kingine nikamwambia baadhi ya hela nyingi sana nimetumia zimeishaisha. Mpaka nikipiga simu ndo kumbuka wakati huo tayari nilishapiga simu, nimeambiwa nitatumiwa hela. Basi mpaka pale tulivyofika, mpaka pale gesti tunavyoenda.